Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunaendelea kuambia Mungu ni asante kwa ulinzi na kwa mambo mengi ambayo Mungu anatutendea katika maisha yetu. Tuzidi kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, tuzidi kuweka matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tunapomtumainia Mungu, tunapomsadiki Mungu, tunapomtukuza tu Mungu kwa maisha yetu ya kila siku, yeye hutenda, yeye hufungua njia na hutuimarisha, hutuimarisha. Jamani, tuendelee kumtumainia Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka Injili ya Luka sura ni ya kwanza. Tasoma kuanzia mstari wa 26 hadi 38. Mnamo mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu aende kwenye mji uitwao Nazareti huko Galilaya, kwa msichana mmoja bikira aitwaye Maria, mchumba wa mtu mmoja jina lake Yosefu, wa ukoo wa Daudi. Malaika akamwendea akamwambia, "Salamu ewe uliyeneemeshwa na Mungu, Bwana yuko nawe." Maria aliposikia maneno hayo alifadhaika sana, akawaza maneno hayo yanamaanisha nini? Malaika akamwambia, "Usiogope Maria, kwa maana Mungu amekujalia neema. Utachukua mimba, utamzaa mtoto wa kiume, nawe utampa jina Yesu. Yeye atakuwa mkubwa na ataitwa Mwana wa Mungu Mkuu. Bwana Mungu atampa kiti cha Mfalme Daudi, babu yake. Kwa hivyo atautawala ukoo wa Yakobo milele, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Maria akamjibu, "Yatawezekanaje hayo, hali mimi ni bikira?" Malaika akamjibu, "Roho Mtakatifu atakushukia na uwezo wake Mungu mkuu utakujia kama kivuli. Kwa sababu hiyo, mtoto atakayezaliwa ataitwa mtakatifu, Mwana wa Mungu. Ujue pia kwamba hata Elizabeti jamaa yako naye amepata mimba, ingawa ni mzee, na sasa ni mwezi wa sita kwake yeye ambaye watu walimfahamu kuwa tasa. Kwa maana hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu." Maria akasema, "Mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe kama ulivyosema." Kisha yule malaika akaenda zake. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ujue pia kwamba hata Elizabeti jamaa yako naye amepata mimba, ingawa ni mzee, na sasa ni mwezi wa sita kwake yeye ambaye watu walimfahamu kuwa tasa. Ujue pia kwamba hata Elizabeti jamaa yako naye amepata mimba, ingawa ni mzee, na sasa ni mwezi wa sita kwake yeye ambaye watu walimfahamu kuwa tasa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena.
Yaani kwamba sio wewe tu peke yake, tayari Mungu ameshatenda pale ambapo wanadamu walikuwa wamefahamu ni pagumu. Mungu ameshatenda pale ambapo wanadamu walifahamu kwamba haiwezekani. Kama tayari Mungu ametenda pale ambapo wanadamu walikuwa wanafikiria kwenye hali zote za kibinadamu haitawezekana, hata kwako atatenda, na hatatenda, hajatenda mbali, ni jamaa yako. Ni jamaa yako. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani ufahamu kwamba hata Elizabeti jamaa yako, ujue Mungu anapokuja kufanya kitu kikubwa katika maisha yako, unapata kwamba kuna vile ameshatenda kwa mtu mmoja katika familia yako, na ndio sasa anakuja pia kufanya kwako, na anakuambia kuna mfano tayari pale, kuna mfano fulani tayari pale kwa familia yako, sio mbali. Kama ni uponyaji, kuna mtu alikuwa na ugonjwa mkubwa katika familia yako, Mungu akamponya, na sasa anakuja kuponya wewe, anakuambia hata wewe utapona, hata wewe utakuwa mzima, hata wewe atakutendea. Tumsifu Yesu Kristo. Hata wewe atakutendea. Hata wewe atakutendea. Na utatendewa tu jinsi alivyotendea yule mwingine. Na yule mwingine, kuna vile watu walikuwa wanamfahamu. Watu walikuwa wanamfahamu Elizabeth kama tasa. Tumsifu Yesu Kristo. Haijalishi watu wanakufahamu kama nini. Watu wamefahamu hali yako na wanafikiria mahali penye umefikia hali yako haiwezi badilika. Sasa huyu hali yake ni tasa, ni hivyo hivyo tu, kwa hivyo haiwezi badilika. Hivyo ndivyo watu wamekufahamu. Hivyo ndivyo watu wamekufahamu. Je, watu wamekufahamu namna gani? Mara nyingi watu wametufahamu kulingana na mapungufu yetu. Lakini ndio siku ya leo Mungu anaingilia kati, na anaingia kati na ushuhuda mkubwa kwamba yanaenda kuwezekana. Kwamba yanaenda kuwezekana. Yale ambayo katika akili za mwanadamu, katika mawazo ya mwanadamu ilikuwa imeisha, haiwezekani, haya ndio Mungu anaenda kutenda. Mimi wanasema kwamba tunamtumikia Mungu wa mambo yasiyowezekana. Yaani yale ambayo tunafikiria haiwezekani, tunapoifikisha katika mikono zake Mwenyezi Mungu mwenyewe, ni kitu rahisi, anairahisisha na inawezekana.
Anairahisisha na inafanya nini? Inawezekana. Wewe fikiria tu kwenye akili zako. Elizabeti miaka imeenda, mume wake Zakaria miaka imeenda, watu wanajua Elizabeti ni tasa. From nowhere Mungu anamtumia malaika, anampa ujumbe. Malaika Gabrieli, mimi ni Gabrieli. Ukirudi nyuma kidogo, kisoma hiyo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 18, inasema hivi: Zakaria akamwambia huyo malaika, ni kitu gani kitakachonihakikishia jambo hilo? Jambo gani? Kwamba watapata mtoto, mke wake atashika mimba, watapata mtoto. Mimi ni mzee, hali kadhalika na mke wangu. Malaika akamjibu, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele ya Mungu, nimetumwa niseme nawe, nikuletee hii habari njema. Ujue hata Zakaria hakuwa anaamini habari njema, hata kama yeye alikuwa kuhani, kwa sababu akili za mwanadamu ziko ndani yake za kusema haiwezekani. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, tuangalie vitu tofauti. Kuna jinsi Mungu anavyoangalia vitu na kuna jinsi sisi kama wanadamu tunaona vitu. Tujaribu kujiunganisha na mtazamo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtazamo wa Mwenyezi Mungu ni ule wa kubadilisha mambo yasiyowezekana kwa macho zetu kuwezekana. Mtu ni mzee na tumemjua kama tasa na anapata mtoto. Anapata nini? Anapata mimba, anapata mtoto. Kwa hivyo mimi nawaambia, haijalishi watu wanakufahamu namna gani, haijalishi watu wanakufahamu kwa namna gani, tunachokiangalia ni Mungu. Ni Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Hilo ndio tunaangalia peke yake. Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Hali yako tunaijua, hali yako unaijua, na unajua watu wanasema nini, na unajua ni yo. Achie Mungu. Wewe sikiliza yale ambayo Mungu anasema juu ya maisha yako. Ujue mara nyingi watu tunashikilia yale ambayo watu wanasema juu yetu. Father, watu walisema mimi siwezi pata kazi, watu walisema mimi siwezi pata ndoa, watu walisema mimi siwezi pata promotion, watu walisema, mkubwa alisema mimi siwezi kuwa kiongozi. Hiyo ni ya watu. Kuna yale ambayo Mungu anasema juu yako, mpaka anakutumia malaika, na malaika anakuja na anakuja na example, anakuambia fulani katika jamaa yako. Kwa hivyo in a way Mungu ameamua kutembelea jamaa yako, sio wewe tu peke yako, fulani na fulani katika jamaa yako. Fulani na fulani katika jamaa yako, na pia yani Mungu atawatembelea, alafu na akutembelea na muujiza mkubwa zaidi.
Atakutembelea na muujiza mkubwa zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo tunaambia mnamo mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu aende kwenye mji uitwao Nazareti huko Galilaya kwa msichana mmoja bikira aitwaye Maria, mchumba wa mtu mmoja jina lake Yosefu wa ukoo wa Daudi. Ukoo wa nani? Wa Daudi. Malaika Gabrieli ni malaika wa kuleta ujumbe mzuri. Naomba Mungu ukatutumie malaika Gabrieli akatuletee ujumbe mzuri. Katutumia malaika Gabrieli akatuletee ujumbe mzuri, ujumbe utakao tujenga, ili kila mmoja wetu apate message yake kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Message ya ushindi, message umepona, message umefunguliwa, message kasi inakuja, message ndoa inakuja, message mzuri, message vipaji ndio hizo, message Mungu anaenda kutumia, message Mungu anaenda kunyamazisha maadui zako. Ujumbe utoke kwenye altari ya Mungu. Ujumbe utoke kwenye altari ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Mungu, tumia wana Padre Pio ujumbe, tumia wote ambao wananisikiliza, watumie ujumbe kupitia kwa malaika wako Gabrieli. Kwa hivyo Mungu alimtuma Gabrieli, malaika Gabrieli kwa nani? Kwa Maria. Kwa Maria. Ili mpango wa ukombozi ambao Mungu alianzisha uweze ukakamilika. Malaika akamwendea akamwambia, salamu ewe uliyeneemeshwa na Mungu, Bwana yuko nawe. Wana Padre Pio, haya maneno ni ya kutujenga. Bwana yuko nawe, umeneemeshwa na Mungu. Unajua Mungu akiwa na sisi hakuna cha kuogopa, hakuna cha kututishia maisha, hakuna cha kutuhangaisha. Mungu yu pamoja nasi. Mungu yu pamoja nasi. Tayari huu ni ujumbe mkubwa. Malaika kukuambia Mungu yuko pamoja na wewe. Yaani hii ni kitu kikubwa.
Hili ni jambo kubwa. Hili ni jambo kubwa kubwa sana. Mungu kuwa pamoja na sisi. Tunashukuru Mungu kwa ujumbe juu ya maisha yetu. Mungu awe pamoja na sisi. Maria aliposikia maneno hayo alifadhaika sana, akawaza maneno haya yanamaanisha nini? Tumsifu Yesu Kristo. Nataka mnisikilize vizuri sana. Kuna wakati mwingi tunapata messages za Mungu. Mungu anazungumza nasi, tunaanza kusumbua, Father, hii inamaanisha. Hata wakati mwingine usijisumbue, Mungu mwenyewe anajua. Hii inamaanisha nini? Niliota hivi hata sijui, ama niliona kitu fulani sijui, nilisikia tu sauti ikiniambia hivi hivi, mimi sijui. Mungu anapozungumza nawe, wakati mwingine hata ni vigumu kuelewa mpango wa Mungu, kuelewa ujumbe wa Mungu, lakini wewe tu kuwa open kwamba Mungu, mimi niko tayari kupokea ujumbe wako, mimi niko tayari kusikia unasema nini. Niko tayari. Sasa unaona hata Maria ilimsumbua, inamaanisha hata yeye ilimsumbua kabisa. Haya, wakati mnapatanga ujumbe unashindwa inamaanisha nini, mimi nakujibu vile malaika alimjibu Maria. Usiogope Maria, kwa maana Mungu amekujalia neema. Ujue ndio upate messages za Mungu, ndio upate ujumbe wa Mungu. Hiyo ni neema kubwa ambayo Mungu huwa anajalia watu wake. Ni neema kubwa kujaliwa kuanza kupokea ujumbe wa Mungu. Sasa ndio malaika akampa ujumbe sasa. Unajua umejaliwa neema. Kuna wamama wengi lakini wewe, kuna wasichana wengi lakini wewe ndio umeteuliwa. Utachukua mimba, utamzaa mtoto wa kiume, nawe utampa jina Yesu. Programu imeisha. Yeye atakuwa mkubwa na ataitwa mwana wa Mungu mkuu. Bwana Mungu atampa kiti cha mfalme Daudi babu yake. Kwa hivyo atautawala ukoo wa Yakobo milele, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Huu ndio ujumbe ambao malaika Gabrieli ametumwa kumletea nani? Huyu msichana, Mama Bikira Maria. Maria akamjibu, yatawezekanaje hayo hali mimi ni bikira? Yatawezekanaje? Ujue Mungu anapotaka kutumia watu wake, mwenyewe anakuanga amepanga program. Hata kule ambako unafikiria haitawezekana, mwenyewe anajua atafix namna gani. Mwenyewe anakuanga amejua ataiweka namna gani, ataipanga namna gani. Ataiweka namna gani. Sasa tusiwe tunasumbuliwa na itawezekanaje. Wewe kuwa niko tayari, Mungu mwenyewe anajua jinsi itakavyowezekana. Sio, malaika akamjibu, Roho Mtakatifu atakushukia na uwezo wake Mungu mkuu utakujia kama kivuli. Kwa sababu hiyo mtoto atakayezaliwa ataitwa mtakatifu, mwana wa Mungu. Kule ambako Maria alikuwa anafikiria itawezekanaje, tayari malaika alikuja na jibu. Kumbe wakati malaika anakuja na ujumbe, wewe kubali, kwa sababu hata kule ambako unafikiria ni kugumu, itawezekanaje, Mungu anakuja na jawabu, kuna jibu. Mungu anakuja na jibu. Roho Mtakatifu atakushukia. Naomba kule ambako haya maswali ambayo tunajiuliza kila wakati, itawezekanaje, itawezekanaje, Roho Mtakatifu, malaika anapokuja, akuje na program, akuje na majibu kwa kule ambako tunafikiria itawezekanaje. Ujue pia kwamba hata Elizabeti jamaa yako naye amepata mimba, ingawa ni mzee, na sasa ni mwezi wa 6 kwake yeye ambaye watu walimfahamu kuwa tasa. Yaani huyu Mungu ambaye amenituma kwako tayari ametenda kwa jamaa, kwa mtu fulani, na sio mtu ambali ni jamaa yako, unamfahamu, alikuanga tasa, saizi ako na mimba, saizi ni mwezi wake wangapi? Wa 6. Mwezi wake wa 6. Watu walimfahamu kama tasa, Watu walimfahamu kama hana kazi, hana ndoa. Mungu ashamtendea tayari, ni mwezi wa sita ako kwenye ndoa. Hata wewe utapata. Tayari ni mwezi wa sita yuko kwenye kazi, hata wewe utapata. Tayari ni mwezi wa sita tangu apone, hata wewe utapona. Tayari ni mwezi wa sita tangu apate mimba na watu walikuwa wanasema ni tasa, hata wewe utapata. Kwa sababu gani? Kwa maana hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Wana Padre Pio, hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Kila kitu kwake Mwenyezi Mungu kinawezekana. Wewe kuwa na imani na kuwa tayari, Mungu akatende, akafanye kila ambacho anataka kufanya katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tuongee kama Maria. Maria akasema, mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe kama ulivyosema. Kisha yule malaika akaenda zake. Yaani tuwe tayari Mungu kututumia. Tujiunge na mapenzi ya Mungu yatimie katika maisha yetu. Tusikatae huduma, tusikatae kazi ya Mungu, tusikatae jinsi Mungu anavyotaka kututumia. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwamba wewe ni Mungu wa mambo yasiyowezekana. Mambo ambayo sisi wanadamu tunaona tumefika mwisho, hatuwezi, wewe unayarahisisha, unayafanya yanakuwa easy, unafanya yanakuwa rahisi. Kuna vitu vingi katika maisha yetu, kuna mambo mengi katika maisha yetu ambayo tunapoyatazama ni mazito kwetu. Tunapoyatazama tunaona kweli hatuwezi, ila Mungu wewe, tunaomba ukayafanya haya yote ambayo tunafikiria hatuwezi yaweze kuwezekana katika maisha yetu, katika mikono zetu, ili tuendelee kutukuza, tuendelee kushukuru na tuendelee kufanya kazi yako. Damu takatifu Yesu Kristo, naomba iendelee kunena mema. Kutana na mahitaji ya wanapadre Pio. Naomba ukawatumia malaika akawape ujumbe mzuri, na wote ambao wanasikiliza katika hili somo, kawatumia malaika Gabrieli akawape ujumbe mzuri. Watumie watoto wako, watumie watoto wako jinsi utakavyo wewe, watendee muujiza katika maisha yao. Kutana na mahitaji yao ya kimwili na kiroho, wateue na wape neema Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Tuombee ili Mungu akabadilishe mambo mengi katika maisha yetu. Mama Bikira Maria, endelea pia kutuombea sisi. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwabariki. Nawapenda, asanteni sana. Ni Father Aga, tumsifu Yesu Kristo.